Hayakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum ayuha almushahidun alkiram السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز مع المتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا وخير لباس المرء طاعة ربه جل جلاله ولا خير في من كان لله عاصيا ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi wapenzi watizamaji, nichukue fursa hii kumshukuru yeye Allah kwa taufiki mpaka sasa lazilna ahya, bado tunapumua. Hii ni neema kubwa. Lakini pia neema ya pili, fi asrina hadha, nyakati zetu za kileo, kupata hisia ya kukaa na kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi hili ni jambo la kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati huu tuutumie vizuri, nasi tuongee kwa kheri kabisa kabisa, kwa sababu bila shaka tutaulizwa tulikaa tulikuambieni nini, na nyinyi pia mtaulizwa mmesikia nini kutoka kwetu sisi. Ni wajibu wetu tunapokaa. Shekhe Dimoso, mbele yenu niko na mwana wa chuoni mashallah, Shekhe Mujahid Al-Kabir Muhadhir Daiyatul Khair Maalim Dimoso. Ni vyema Waislamu popote pale watakapokutana, wasikae kimya, hata kama ni dakika 5, waseme chochote. Hawa Banu Umayya katika khilafa yao baada ya kutoka Daulat Uthmania, Abbasiya, Fatimia, sasa branch yao waliweka huko Iraq. Iraq ni kubwa, Iraq ni markazi ya Kiislam, lakini miji ya kiilmu ni Kufa pamoja na Basra. Utakuta hata tukisoma vitabu kama vya nahau huwa katika jar wa majrur, basi miji hii ndo mara nyingi inapigiwa mfano kujifunza nahau. Kharajtu min al-Kufati ila al-Basrati, kharajtu fi'l wa fa'il, min al-Kufa min harfu jar, Kufati majrur bimin wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun. Wanakoroga koroga vitu kama hivyo. Sasa alikuja pale senta Maka, mfalme kutoka nchi hizo akasema, afihi wa'idhun yu'awwidhuna. Alitembelea tu mtawala, yani mfano hapa Dar es Salaam, lakini urais ukawa Dodoma, lakini zamani ulikuwa hapa. Sasa baadaye yule mtawala akaja hapa Dar es Salaam, na watawala wa zamani wakiwakaribisha mashekhe karibu yao. Sasa alipofika pale akasema, afihi wa'idhun yu'awwidhna, huyu mtawala wa kiserikali, hapa kuna mtu yoyote mwenye mawaidha katupa nasaha, japo tumekuja ki government lakini hatuondoki hivi hivi. Akaambia aiwa, yuko mwanachuoni fulani huko, yuko Maalim Dimoso ana shughuli zake huko. Akasema hebu muiteni. Alipokuja Maalim Dimoso pale, mfano wake yule mtawala akamwambia, lima aljafa, hivi kwa nini unanitenga? Ina maana hukusikia shamra shamra za kuingia rais katika nchi yake tokea juzi, taarifa, vipeperushi, maredio, ma TV kwamba huyu bwana mkubwa anakuja, na watu wote wamejitokeza kusikia nitasema nini. Sasa shekhe, wewe hukusikia? Lima aljafa, mbona unanitenga? Ile mwana wa chuoni hakubabaika na ile government na yule president, akamwambia min aina aljafa min aina aljafa, mimi nakutenga na kujua, mimi na wewe tunajuana. Tuambia president hivi, sawa, unajua watu wanaotengana ni watu wanajuana. Mimi mpaka unaambie na kutenga, ushasikia tu kuna shekhe mmoja tushawaionana mimi na wewe. Esh turid, kwani unahitaji nini? Ni watu ambao walikuwa mara nyingi, kuna baadhi ya message ukiwa na istiqama Hata hao watawala wa kidunia wanakuheshimu. Azzana Allahu bil Islam, sisi tumepata heshima kwa Uislamu. Na mtu alobahatika mfano kupata ilmu ya Qur'ani akaona alobahatika pato la kidunia akapata zaidi yake, huyu ameidharau neema aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia, ausina, hebu tupe wasia. Nilichokuitia hapa shekhe, hebu tupe wasia. Akaambia, wasia gani unataka? Akaambia yule mtawala anamwambia, hebu tuambie, walimadha nakrahu almaut. Mfalme anamuuliza mwanachuoni, kwa nini watu wengi hatupendi kufa? Mi president sipendi. Kwa nini? Akaambia, liannakum amartukum dunya wa kharabtukum al-akhirah. Alikuwa na maneno makali. Ambia, kwa sababu hasa nyinyi marais, nyinyi mnachukia kufa kwa sababu mmeijenga, mmeimarisha, mmeipamba dunia yenu, makasri, majumba, afu mkaiharibu akhira yenu. Kwa hiyo mnaogopa kuacha mlipotengeza mwende kukaa mlipoharibu, ndio maana mnachukia nyie kufa. Assalamu alaikum. Ambia laha shekhe, subiri. Salma shita tuta, niombe unataka nini, unajifili nini, mimi nitakupa. Najua jeuri ile ya power, uongozi, pesa, nikupe nini? Ambia la turidu wala nturid, mimi ninachotaka wewe kunipa uwezi. Wanachuoni huyo, wala hutoweza, na usirudie tena kuniambia nikuombe wewe. La tasalanna bani adama hajatahu wasalu alladhi abwabuhu la tujabu ay la tughlabu la tughlaqu Allahu yaghdhabu an tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'al yaghdhabu. Simuombe mwanadamu shida zako, muombe yule ambaye mlango wake haufungwi. Mwenyezi Mungu anachukia ukiacha kumwomba mwanadamu, anachukia ukimwomba. Alimpa meseji kama hizi. Sasa basi, akaambia anaweza bwana, akaambia naomba uniingize peponi, uniepushe na adhabu za kaburi. Akaambia hilo siwezi, lakini omba yale ninayoyaweza, nikufanye shekhe wa mkoa au shekhe wa jiji, nikufanye mufti au nikufanye imamu msikiti fulani mkubwa, na ndo mambo ambayo tunatia na chura tumboni, ule msikiti lazima mimi pale nikae na kuambia pale. Akaambia hata hayo unaoweza mwachie yule ambaye anayeweza kila kitu, yote atanipa. Basi mtawala kwa watu kama hawa anakuwa dhalili. Sasa leo tupeane nasaha fupi tu. Miongoni mwa nasaha inasema hivi, Allah asema laqad kana lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'ah, imekuwa kwenu nyinyi kigo chema, kudwa njema kutokamana na Nabii Allah Ibrahim na wale aliokuwa nao. Idh qala liqaumihi, pindi alivyoambia wafuasi wake, inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bana bainana wa bainakumul adawata wal baghdhaa abadan hatta tu'minu billahi wahda. Imeanza kwetu sisi na kwenu nyinyi na vile mnavyoviabudia kinyume cha Mwenyezi Mungu, umeanza uadui, tunatangaza uadui. Kafarna bikum, tumevikufuru vitu hivyo. Wabada bainana wa bainakumul adawa, na kati ya sisi na nyinyi zimeanza chuki kwa sababu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatta tu'minu billahi wahda, mpaka mumwamini Mwenyezi Mungu. Nilivyotizama katika hashia na vitabu hivi mikararati, nikakuta ni ipi mila ya Nabii Allah Ibrahim, akipalipita haya waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Haya ipo katika suratu Baqara. Waman yarghab an millati Ibrahim, na atakayejiweka mbali na mila ya baba yetu Ibrahim atakuwa ameitenda uovu nafsi yake. Ni ipi mila ya Ibrahim? Ni hii, Tuhibbu ahla al-ikhlas wa tuwaliyahum watabghudhu ahla shirk au ahlu shirki wa tuadiyahum.
Naam.
Mila ya Ibrahim alikuwa akiwapenda watu wenye dini, alikuwa akiwapenda watu wanaomcha Mwenyezi Mungu, alikuwa akiwapenda duat, walinganiaji, alikuwa akiwapenda mujtahidin, wenye kujitahidi fi sabilillah, watu waliyahum, na kuwapa mamlaka na kuwapa nyadhifa. Alikuwa hakubali kabisa watu hao wapotee, wateseke kwa hali yoyote. Hii ni mila ya baba yetu Ibrahim. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anafanya nasaha, mtu yeyote ambaye anafanya juhudi ya dini, huyo ana thamani na ilianzia mbali, na huu ndo ulikuwa mwendo wa Nabii Allah Ibrahim. Ndio maana alikuwa akimpenda Nabii Allah Lut. Katika ile kesi ya kuunguzwa na moto Ibrahim, watu wote walimkufuru. Qur'an inasema fa amana lahu Lut. Nabii Allah Lut yeye ndo alimwamini Ibrahim, Ibrahim alimpenda Lut. Watabghudhu ahla shirk, na alikuwa akiwachukia sana washirikina, mustashirikin, watu adiyahum, mara nyingine akitengeneza uadui na wao. Na hata Sayyidina Ali karramallahu wajha, miongoni mwa sifa za Dhirar ibn Damlata al-Kinani, akimsimulia Muawiya ibn Abi Sufyani asema kana wallahi ahabba almasakin wa yu'azzimu ahla ad-din, alikuwa akiwapenda watu wa dini na akiwakumbatia maskini. Kana taqarrubihi ilaina wa qurbihi, taqarrubihi minna wa qurbihi ilaina, wallahi la nukallimuhu lihaibatan la fa in tabassama ka'an mithli al-lu'lu'i al-mandhum yu'azzimu ahla ad-din wa yuhibbu al-masakin la yatma'u al-qawiyyu fi batilihi wala ya'isu ad-dha'ifu min adlihi. Alikuwa yeye mwenyewe sifa zake watu wa dini anakumbatia, anawapenda kweli kweli, akiwaweka safu za mbele. Dhirar anasema yeye alikuwa president wa Islam, lakini sisi tulikuwa wenyewe tunaogopa anasema alikuwa anakaa na sisi watu wa chini kwa sababu tuna dini mutadayyin, na sisi tunakaa naye, lakini wenyewe tu tulikuwa tunaogopa kumzungumzisha. Si kwamba anatisha sura, akitabasamu utafikiri kidani cha dhahabu, lakini akitukumbatia. Sasa leo nina furaha kwa mara nyingine, niko na Sheikhul Kabir Al-Mujahid Kabir Al-Allama Mwalimu Dimoso. Ni mwanachuoni, ni mwalimu, ni katika asatidha ambao katika zama zetu hizi kwa kweli kuna taufiki kubwa sana ya Mwenyezi Mungu. Sheikh Dimoso amekuwa mwenye kuizungumzia sana jamii. Sheikh, umekuwa mhimili sana mkubwa katika jamii. Leo nikaona nikulete katika safu ya online ya Othman Michael Online TV, angalau kidogo tungefurahi Mwalimu Dimoso, kwa uchache angalau nipate kidogo historia yako na kwa kifupi ulivyoanza harakati, na nijue hata na shughuli zako, si vibaya kama utaweza ukatuelezea katika hili. Shughuli ndo kwenda mbele ni dawa kwa uchungu uliokuwa nao, kwa sababu hata hapa umekuja kijuhudi. Aha, na kujua wewe ninavyokuifahamu mimi, huna cha taasisi wala ni jeshi la mtu mmoja, kama Nabii Allah Ibrahim, kana Ibrahimu umma. Karibu Mwalimu Dimoso, pate historia yako kidogo habibi. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru sana mwalimu wangu Othman Michael kwa kunikirimu na kuweza kuangukia mikononi mwako. Allah akubariki sana kwa kudhihirisha mapenzi kwa ndugu zako wanaofanya juhudi ya dini.
Amin.
Natembea ninaona hali za watu wanavyoachana kimapenzi, lakini moyo wangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaonja wema kutoka kwako kwa kutuweka sisi wahadhiri. Si mimi, wanakuja wengi wahadhiri, na hivi ndivyo ulivyoulea moyo wako kuwapenda wenzio wanaofanya kazi ya dini. Allah Akupaishe kutoka hapo uende mbali zaidi.
Amin.
Ndugu zanguni, mimi Mwalimu Dimoso ni mwenyeji wa Morogoro, kitaaluma ni mwalimu, lakini pia nilipita pita madrasa kusoma soma dini kiwango ambacho Allah alinijalia, na nikashiriki semina mbalimbali wakati nikiwa level za mashuleni, masekondari hadi vioni, nimeweza kuyasoma masomo ya maarifa ya Uislamu. Kwa hiyo nami nimekuwa nikifundisha maarifa ya Uislamu mashuleni kwa muda wa miaka 15. Kwa hivyo nina wanafunzi wengi ambao wamepitia mikononi. Hivi ndivyo shughuli zetu zilivyo. Lakini katika kazi hiyo nimekuwa nikikutana makundi tofauti tofauti. Kuna makundi ya vijana mbali ya mashuleni, nimekuwa pia nikienda misikitini kukutana na umma wa Waislamu misikitini. Kadhalika katika baadhi ya kongamano za kina mama kwa kualikwa, ama pia nami kutengeneza fursa. Hatua iliyopo sasa hivi, niliomba ridhaa kwa mamlaka inayosimamia dini nchini, nikapata kibali cha kuzunguka kuizungumza ndoa, kwa kuwa katika tathmini yangu nilivyoona, ibada ambayo inaonekana kuwa yatima, ibada ambayo inaonekana imekosa miundombinu ni ibada ya ndoa. Ndoa kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume swalla sallam ni nusu ya dini, kama ilivyokuja kwenye hadithi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man tazawwaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatri akhar, yeyote mwenye kuingia katika ibada hii ya ndoa anakuwa amehifadhi nusu ya dini yake. Kwa maana maisha ya ndoa, nusu ya mtaji wetu sisi Waislamu katika dini upo ndani ya maisha ya ndoa. Kwa hivyo lililobakia kwa wanandoa kumalizia nusu nyingine iliyobaki kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jamii inahitaji sasa, katika tathmini na tafiti zangu ambazo nimejiridhisha, nimegundua umma wa Kiislamu unateseka kwenye ibada ya ndoa. Vijana wanaoingia wamekosa semina elekezi, lakini hata wale waliopo ndani ya ndoa bado kunaonekana hakuna semina karabati. Kuna maneno anasema mwalimu, muungwana ukianguka usiangalie ulipoangukia, bali uangalie ulipojikwaa. Tumejikwaa wapi? Ni kwa maana tumeenda kwenye ibada nzito, lakini tumekosa maarifa. Migongano mingi ya wanandoa, wanandoa wanahangaika kunyosha kivuli, lakini uliopinda ni mti. Wanandoa wanahangaika na matokeo wanayoyaona kwenye ndoa, sintofahamu, kutoelewana. Lakini kosa moja linalofanyika, wamesahau kuangalia chanzo. Wataalamu wanasema unapotaka kuukausha mti usikate matawi, bali unatakiwa uende ukauwe nini? Mizizi. Kwa hiyo matatizo haya wanandoa yana mizizi. Kama nikiwa mwalimu, I'm a professional teacher, ni mwalimu kitaaluma, tunahitaji sasa twendeni kwenye vyanzo kunakozalishwa migogoro, tukitibia kule, huku kwenye matawi kutakuwa kwepesi. Kwa hivyo mwalimu, naiona kabisa jamii, nimeshaanza ziara na kwenda mikoani kufanya hizi ziara, lakini inaniwia ugumu mwalimu. Uendaji wa mikoani unataka lazima uwe na financial support, lazima uwe na watu nyuma wasimame wakubebe. Huwa nikikaa huwa ninatafakari kama wapo watu wameshika hela zao wanawasubiri wacheza mipira wakohoe matatizo ya timu, wanasubiri kutatua matatizo ya kununua makocha na kununua wacheza mipira nchi yoyote wawepo. Inakuwaje sasa waalimu wa dini wanakosa watu wa kuwashika? Leo walimu wa dini wanakimbia kufundisha madrasa. Walimu wa dini, ukichagua kazi ya kufundisha dini, basi wallahi kwa zama zetu umechagua udhalili. Heshima inakuwa haipo leo, heshima imebakia kwa wasanii. Jamii leo ina jaziba ya dunia kuliko kuwa na jaziba ya akhera. Kwa hivyo hivi ndivyo basi, sio tu walimu wa madrasa, mpaka wahadhiri. Unaweza kabisa unaona kwamba jamii inahitaji hiki, Jamii inahitaji semina, vijana ambao hawajaoa waanze kujua ndoa kabla ya ndoa. Lakini hata waliokuwa kwenye ndoa lazima kuwe na semina karabati. Mtume sallam alianza kufundisha dini, hakuanza na wanafunzi watoto, alianza na wanafunzi watu wazima. Mwalimu Michael, mwanafunzi wake wa kwanza darasani ni Bi Hadija. Unaona? Kwa hivyo kaanza na watu wazima, kina Bakari walishakuwa watu wazima, wana familia. Hadija alishaolewa, si ndoa ya kwanza kwa Mtume. Kwa hiyo ameanza kuwafundisha wanafunzi watu wazima, lakini hawa walimuelewa Mtume swalla sallam na wakaweza kubadilisha mifumo yao ya maisha, wakauruhusu Uislamu sasa uwe ndio sehemu ya maisha yao. Kumbe hata sisi inawezekana tukawa na programu ya semina karabati kwa watu ambao wameshaingia kwenye ndoa, lakini vigezo na masharti havikuzingatiwa. Lakini pia fursa ipo ya kuwafikia vijana ambao wanataka kwenda kwenye ndoa. Kama makundi mengine yanafanya semina, kwa nini sio sisi Waislamu? Tunakwama wapi? Kwa hivyo haya yote mwalimu yamenisukuma mimi nitie mchango wangu katika mahusiano. Kwa hakika ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari. Kwa hivyo hivi ndivyo. Sasa nawezaje kuyaendea haya? Kwa maana mimi shughuli zangu sasa za kiuchumi, mimi ni mkulima, yani nalima,
Unalima mkoa gani?
niko mkoa wa Morogoro.
Unalimisha watu, unalima kwa mashine au unalima kwa mikono?
Mimi nalima, kipindi nikipata chochote huwa nakuwa na watu wawili watatu, napokosa naingia mwenyewe, nalima mwenyewe kwa mikono.
Ile ipo.
Vizuri tu mwalimu, na ukinikuta shamba utasema. Wengine huwa wakiniona kwa kuwa na vipindi nimerusha sana kwenye maredio, TV nini, wanasema hata wewe unalima. Mimi huwa nawaambia kwani mimi ni nani? Kwa hivyo hivi sasa
Hata mimi nimelima, si unanishinda?
mimi nadhani nakushinda. Una uwezo wa kushinda na jembe kutwa nzima mwalimu?
Sijawahi, lakini ukifanya na
Hujawahi. Wewe uliokuwa unajaribu, ila sisi tunalima. Na hata tulivyokaa hapa tunaonekana, mkulima anaonekana na aliyejaribu anaonekana.
Hapana, kwa ile nuru ya dini ionekana.
Kwa hivyo mwalimu, huwa nikitoka shambani nikipata kidogo nguvu naenda kwenye dawa. Kwa hiyo sasa ufanyaji wangu wa dawa umekuwa kidogo mzito mpaka nipate nguvu hivi. Kwa hiyo lakini nilikuwa natamani niweze kuwa na program za kuyafikia makundi rika, makundi ya vijana, kuna makundi ya watu watumishi wapo maserikalini, hawa wanahitaji kutengenezewa program wakutanishwe hawa.
Aha.
Kuna makundi ya watu waliokuwa mtaani.
Sasa Mwalimu Dimoso, ukiwa unapata nafasi unasema unaenda kufanya dawa, ni kwamba unafanya pale pale Morogoro au unafanya kwa staili gani?
Na pale pale Morogoro huwa naingia misikitini. Kwa hiyo naingia misikitini na kwenye makundi mbalimbali huwa napata mialiko. Lakini kuna kipindi kingine nikipata mwaliko mikoani huwa naenda. Sasa mialiko hii huwa inakuwa michache michache kulingana sasa hivi hali ziko ngumu. Kwa hiyo watu huwa wanahofia gharama ya nauli na namna ya kumtunza huyu dai. Kwa hiyo inakuwa shida, lakini kuna mahala kipindi nililima kidogo nilipata chochote nikajidhamini mwenyewe. Nikaingia mkoa fulani nikafanya dawa, kwa kweli matunda makubwa sana na watu inaonekana wanahitaji, lakini nani wa kuwafikia? Sasa hapa ndio changamoto zilipokuwepo mwalimu. Namshukuru Allah, umeniona ukanivuta nikawa jirani nawe. Kila jambo lina sababu.
Naam.
Mwalimu, ulipoona nikifanya fanya hizo darasa za ndoa ukasema kwa nini Dimoso nisiweze kumuita? Kwa nini nisiweze kumuita Bakiruwasha? Kwa hivyo Allah akulipe kwa hilo jicho lilokuwezesha utuone.
Amin. Amin.
Si wote wana macho hayo. Maana tuna macho ya moyo na tuna macho ya kawaida.
Ni kweli.
Wewe umetuonea kwa jicho la moyo.
Mashallah.
Sio jicho la kawaida. Allah akulipe. Kwa hivyo sisi tupo tunahitaji kufanya program ya dawa, lakini nguvu mwalimu iko chini sana. Lau tunaona wenzetu mtu akiwa na kipaji cha kufundisha watu na kwenda jalalani na okota makopo ya wafadhili wa kutosha, na kipaji muendelezeni.
Lakini naam.
Mwalimu Dimoso, nikatize kidogo niwaambie Waislamu jambo moja, lakini nahusiana na wewe.
Ndio. Naam.
Mimi Sheikh Dimoso nasema kwanza, sisi Waislamu tuna neema kuliko hata wenzetu, na hasa Waislamu wa Tanzania. Tanzania kila upande imefungua mambo mengi sana, hata kimusic iko mbele kuliko nchi zingine jirani Tanzania. Lakini kidini, mashekhe waliokuwa fasaha wenye vipaji katika dini, yani ni wengi Tanzania kuliko nchi nyingine yoyote. Na nchi nyingine za jirani huwa mpaka zina kopi, zinaona ghera kwa sababu ya Tanzania. Kwa hiyo na hii Tanzania sijui tuiandike kama Masri. Ukiingia pale Masri kuna bango limeandikwa mithluka uluf. Kama ulivyo, kama we ni mtata basi kuna watata zaidi yako 1000. Sawa eh? Kama ni ucha Mungu basi wako zaidi ya hivyo. Kwa hiyo Tanzania sabaquna anha. Kitu cha pili, leo alinijia binti wa Kiislamu akitoa machozi mengi, na hili nitalielezea kwa upana katika darsa lijalo. Alipokuja hapa kwangu akalia, na kilichomliza akanambia nimsilimishe, lakini yeye ni Muislamu. Kwa nini nikusilimishe? Asema kwa sababu naona mashaka mashaka, mambo yangu hayaendi. Nikaenda kwa mchungaji fulani ambaye nowadays amehiti sana. Nilipofika kule, kwanza nikasema kweli sisi ni watu wa motoni. Kwanza nimemwaga mume wangu na kwenda kanisani kuombewa, akaniambia it's okay, tutaonana baadaye. Nikaondoka. Nilipofika kule nilisikitika, niliona wanawake na manikabu na maijabu wengi wamejazana kwa pasta yule wa kila neno la Yesu. Neno la Yesu lina power. Sasa kilichokufanya uje hapa kwa Sheikh Michael, Othman Michael nini? Asema yule mchungaji siku ile tulipewa mafuta na maji ya upako ya Roho Mtakatifu. Kurudi nyumbani kuyatumia yale maji, ndo mashetani wakaniibukia, sijai kupandisha, sijai kufanya nini wala nini, zogo kweli kweli. Nikawa tafra, nikaona nishakuwa chizi, na nikaota ndoto moja nzito sana. Nikaota kimesimama kiyama. Kilivyosimama kiyama, watu wote wakawa wanaenda mbinguni, afu duniani kukaa kumewasha moto, na ndo kiyama kitakuwa hivyo hivyo, dunia nzima kukaa kuna moto umewaka. Sasa kila mmoja anaokolewa, mimi sinyanyuliwi mbinguni, naambiwa utaungua kwa sababu umeshikilia hayo mafuta na hayo maji ya huyo mchungaji, na kuyatupa siwezi. Nikawa nalia mpaka nikawa nasema, ukiambiwa leo mimi nakufa sijatubia kwenda katika dhambi hii ya kikanisa. Nililia sana. Alhamdulillah, nilivyoamka katika ndoto nilisisimka nafsi yangu, nikaona mimi nimekufuru, na nililia. Wale dada niliowaona na nikabu zao wale, sikuwaambia neno, nililia. Yani nilijiona kwenda pale kwenye nyumba ya ibada ya wasiokuwa dini yangu, afadhali hata ningeingia gesti na kutembea na mume wa mtu, pengine kwangu ni nafuu kuliko kufanya kufuru niloifanya katika nafsi yangu. Kisha thumma madha, baada ya pale kesho nikaona anasema, nikaona video yako Sheikh inapita. Ilivyopita ile video, ukawa unaelezea, ukawa unasema tunahangaika bure. Angalieni maneno ya Allah alivyokuwa na nguvu, angalia ninavyokushambulia we shetani unayemsababisha mtu wa kufuru. Nilivyoitizama ile video nilitapika sebule yangu yote ilichafuka kwa aya mbili tu ulivozisoma. Nikasema kweli kitabu cha Allah bado kinanipenda. Kwa hiyo nimekuja hapa shekhe, kule sikutozwa hata mia kule, lakini nimekufurishwa. Nimekuja nikasema kwa nini nisikuone? Kwa hiyo kabla hujanitibia, hujanishauri, niambie tu nishakufuru, nisilimishe basi. Hilo ndo la mwanzo. Sasa hapa ni kuonesha kwamba sisi Waislamu Allah ashatupa kila kitu tunacho sisi, lakini hatuwezi kukitumia. Sasa nimepitia baadhi ya ulama wengi Ukiambiwa huyu ndio yule shekhe anayenguruma kwenye mimbari mpaka watu wakalia, hukubali life ile alokuwa nayo. Waislamu wamemtupa, yani tunajua na msikitini akija mashallah mashallah, kisha baada ya pale hata anaondoka vipi atajijua mwenyewe. Mimi Maalim Dimoso kwa harakati zake kubwa ndio nilikuwa nakuja hapo, kwa harakati zake kubwa. Kwa mfano mimi pengine nisingekuwa katika Waislamu, hizi juhudi ninazozifanya hizi, wallahi ingeshikwa mikono kweli kweli na ningepewa ulinzi wa hali ya juu kabisa, kwa sababu nafahamu mambo mengi na ninaokoa mambo mengi. Watu wanalia, wanakuja wanalia, wanaondoka wanacheka, wazima wa afya kabisa. Tumeokoa watu, ilikuwa sasa kilichobakia ni umauti na rehema ya Allah. Umeelewa sawa sawa eh? Sasa Maalim Dimoso nimeona power yake na voice yake na sauti yake nzuri katika jamii, na Mwenyezi Mungu kamwafikia kula la kheri. Intishara alislamu, Uislamu umezidi kupanuka. Ukitizama, kwani ndoa yako isipone wewe? Basi alinipigia simu babie Kilwasha Sheikh Abdurrahmani. Alivyonipigia mpaka nilijiuliza, Sheikh Abdurrahmani ananipigia, pengine ana shida gani kwa kazi alivyoifanya muda mrefu, labda mashallah atakuwa Mwenyezi Mungu kamfungulia kweli kweli. Lakini hali ya kawaida nikasema watu wanafanya kwa ajili ya Allah, lakini bado Waislamu hawajauona mchango wake. Tukakaa fikra ya pamoja, hebu tuisaidie jamii, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Sasa pale mimi nilipokanyaga, tunapeana idea, hebu tufanyeni hivi pengine, manake maisha tuliokuwa nayo ya Kiislamu kama hujajitetea mwenyewe umefeli. Mwisho kabisa ikanijia fikra, nikasema tunaye mpenzi mwingine, kuna kichwa cha tatu, hicho kikija ndo kitatuvuruga kabisa, Mwalimu Dimoso. Mimi nikajua Mwalimu Dimoso pengine atakuwa anaishi Posta, Msasani. Nampigia simu haipatikani. Mwisho anaambia yuko sijui Morogoro, sijui wapi. Nikajua ameenda tu harakati za kidawa ndo maskani. Na Mwalimu Dimoso alinifurahisha kila saa, anambia kwanza nilivyompigia nafikiri maneno ya mtaani nilimzingua, labda hajasikia. Halo, nani? Nikamwambia polisi. Ni askari. Sijui ulisikia maneno yale. Wewe nani? Hapana, nikasema huyu anaweza akankatia simu. Ngoja nijisalimishe mapema. Nikamwambia mimi Othman Michael. Othman Michael aliongea neno nilifurahi sana. Nimefurahi mimi. Nimefurahi sana mwalimu kunipigia. Nimefurahi basi na mimi nikafurahi kweli kweli. Furaha ya hali ya juu. Nikamwambia bwana uje. Tena alikuwa ndani ya chombo. Tufanye fikra, tukae, tujiorganize dhidi ya Waislamu. Huo moto wake mimi nikaonesha ile furaha ya kukutana na kuanza kutoa habari za dawa. Lakini shekhe akanambia, lakini mimi mwalimu nalima. Wallahi nikajua ni kile kilimo cha kulimisha na matrekta, heka. Maana kuna baadhi ya matajiri mabasi yamewashinda. Mtu ana mabasi 300 tumeona katika taarifa ya habari, akaona anapata hasara, akaamua alime, kwamba kulima anapata zaidi. So ulimaji mkubwa una faida kubwa, na hata kila tunachokila kingi kinatoka shambani. Nikammathilisha hivyo. Lakini katika mazungumzo nikakuta ni ulimaji wa kawaida. Binafsi mimi nilijisikia huzuni kwa sababu nawapenda ndugu zangu walimu. Nilimwambia Sheikh Dimoso, huyo Othman Michael anayekuita sio yule uliokutana naye zamani machimbo, we njoo. Manake tukawa tunabishana kwamba akiachia atafeli, pengine ni ploti yake ndogo ndo ashapoteza. Nikamwambia a, we njoo. Nikamwambia hebu tafuta watu waweke hizo siku hizo. Mahali mtakutia hasara. Nikamwambia sio yule, we njoo kwanza. Umeona? Sasa kumtia imani kama kuna hiki, kuna hebu njoo kidogo. Akaja Maalim Dimoso. Nimeenda naye baadhi ya misikiti yangu ambao mara nyingi nafanya darsa.
Watu wamempenda mashallah, juhudi yake kubwa, mimi namsifu. Ana stress ya life na anaweza bado kuifikiria dini. Kuna bwana mmoja aitwa Mchumia, ana maneno huyo, kapita hapa. Tunaenda naye msikiti unaitwa kwa Biti Musa, ananong'oneza. Yaani watu walipomuona tu Dimoso leo ataongelea nini? Ataongelea nini? Unaona sasa? Niko na shemeji yangu, basi naenda naye katika darsa. Unajua mtu anayezoea kupita mbele anawasoma watu. Basi namuona anakuwa attentive sana akiongea Dimoso. Sasa anaelewa kweli kweli. Unaona sasa, mashallah. Na juzi akaleta shukrani yake na enjoy, pata nasaha za huyu, nasaha na huyu. Ina maana ni kweli masha, ana ile amsha amsha. Sasa hivi sasa nilipanga na Sheikh Dimoso alikuja Ijumaa, Jumapili tumalize arudi nyumbani. Lakini sasa Sheikh Dimoso atakarudi huko vijijini ambako simu haipatikani ili akalime. Ina maana ile dawa yetu na ile maneno yake mazuri ndio yamefungia hapo. Ili kweli liko sawa ili? Hembu wewe unaotizama hii Othman Michael Online TV, hembu sema wewe mwenyewe liko sawa ili? Mimi nimeona ili haliko sawa. Kama haliko sawa, niwaombe Waislamu jambo moja. Kwanza kabisa naomba tumwalike zaidi Sheikh Dimoso. Mimi nilimwambia Sheikh Dimoso pamoja na Babie Kilwasha, nyie mmefanya kazi kubwa mashallah. Hii kazi mlioifanya nyinyi bado hamjaikalia mitandao ya kijamii. Sasa hivi kuna YouTube, kuna TikTok. Zamani mlikuwa kuna VCD, kuna CD zile basi na kanda za tape zile. Nikaambia hata yale maneno ya zamani ambayo yaliwatoa watu katika kiza, msione tabu kuyarejea, tunayataka. Zile ni silaha, basi zimesikiwa na wachache, bado wengi. Hivi sasa watu wanakimbilia humo. Kwa hiyo hivi sasa njoeni tuendeleze ile dawa, tuifanye ukisasa, tuidumbukize humo. Mara sawa. Hivi sasa ukiwauzia watu kanda hawanunui. Sasa hivi tuongee katika YouTube. Kwa hiyo sasa hivi hata wanaofanya music kama hajasajili YouTube yake hakuna faida zaidi ya kuitwa sijui katika matamasha, watajua wenyewe. Sasa mimi nilikuwa nasema tumpe kampani shekhe katika maeneo makuu matatu. Eneo la mwanzo, mialiko kwake izidi. Ikizidi ile mialiko, manatakum maarufan fakafiuhu, alipwe kwa sababu ni sheria ya dini. Tafutiwe nauli yake nzuri, apendezeshwe ili afurahie. Unajua pahala kuna watu wanajua kukonga mioyo. Wajua kuna sehemu ukiitwa, namna ule uitwaji wako una nguvu. Manake mtu akuita shekhi, basha tunakupa kwanza nauli, mengine tutaongea huko huko. Wewe mwenyewe unajiandaa, inshallah, sijui nikawape nondo gani hawa, yani unajifeel well. Lakini unapata shekhi, bwana tunakuita simu nyingi, mbona watumi nauli sasa nikope au? Sasa kuna unyonge fulani. Sasa jambo la mwanzo, hayo mazingira ya mialiko na makongamano mengi na mataasisi na mahudhurio, mihadharati kila pahala, basi muhadhara awe yeye, tumuite kwa sababu mashallah anaweza sana. Anaweza, mimi mwenyewe nakubali anaweza. Jambo la pili, kwa wale watu ambao mashallah wanatenda kheri, hembu shekhe, tutaomba japo hujatuambia, tupate mawasiliano yako, yawe yanapatikana yawe hayapatikani, ili tu kuna baadhi ya watu wanataka hizo fursa kutia sapoti dawa yako, kuchangia. Shekhe, una changamoto gani? Tukusaidie kipi? Tufanye kipi ili aendelee kupiga hatua na kufanya vizuri katika dawa yake. Na mimi inshallah nimeweka nia pia, njia nitakayoiweza kumwezesha Sheikh Dimoso ili azidi kusimama vizuri katika jukumu lake, sababu kichwani ana mambo mengi, ana nondo nyingi sana kweli kweli, mashaallah, nyingi kweli kweli sana, na ni mzungumzaji, dakika 5 hazimtoshi. Dakika 5 hazimtoshi, na yote madini, kila bayanati hii namshinda mwenzie, na ana hamu, ana hamu, anajua kweli kweli, lakini yoyote atakayezungumza yupo hamu pia kumsikiliza, na iwe hutuba yoyote hata ya mvimba macho fulani kwa mfano, Kama mie, lakini utakuta ataitegea sikio, ni mtu ambaye bado ana tamaa kubwa na hii jamii hii kuitengeneza. Sasa hii ni neema inawaka, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuongea, sio kila mtu anaweza kusuruhisha. Kwa hiyo mimi inshallah shimeni nikupeni wasia, inshallah fungu la Othman Michael kama analo, inshallah mpe Sheikh Dimoso, kwa sababu na imani ana familia, ana mke, ana watoto, na naweza nasema ana wake, kwa sababu hizi ndio tabia nzuri za mashehe. Lakini tabia nzuri ya mashehe sio kuwa na mke, sorry, kuwa na wake. Hizi ni katika tabia nzuri za mashehe. Na kichwa ndo kinatulia, na kichwa ndo kinapata utulivu, kinatoa vitu vingi zaidi. Unajua mara nyingine unapata mazungumzo kutokana na yale mavutano ya wake zako. Mmepachuana kisawasawa, ushapata mada. Ukifika msikitini wewe mpya, hii mada kali kweli kweli, kumbe imetokea nyumbani humo. Mfano wake inakuwa mara nyingine hivyo. Kwa hiyo hili ni eneo la pili, tuiwezeshe ile dawa yake, zile changamoto zake. Na imani kila mtu ana changamoto. Mimi nasema Sheikh Dimoso, ya rate, kwa sababu wewe ni mwalimu, pengine ungekuwa katika chuo unasomesha, au pengine ni mfanyabiashara fulani una duka lako, mimi hata nisingekusemea. Na upande wa pili ungekuwa ni Muislamu wa kawaida, si dai mkubwa ambaye una manufaa maneno yako kuokoa jamii, hata nisingekusemea. Ningekuambia shekhe, uko kulima ndo maisha ya kibongo au ya Kitanzania, endelea kulima. Lakini wewe, ninachowaambia Waislamu kuwaaminisha kwamba una mchango na ule mchango wako unahitajika, si ndio hivyo jamani? Sasa lazima tukusapoti, kwa sababu peke yako huwezi, kwa sababu hakuna nyumba inayojengwa kwa mti mmoja, lazima miti kadhaa ipatikane. Kwa hiyo ule msaada sisi ni wajibu ili upate kusurvive, kutambaa vizuri katika kazi ya dawa. So sasa hivi tukikuwekea mbele mambo ya Waislamu, utachemsha, utashindwa, utafanya dawa na njaa, mwisho utakata ile huduma tutakuwa hatupati. Mwisho kabisa wewe utakwenda nyumbani kwako ukaangalia shughuli na familia yako, ili familia upate kuiweza. Hapa sisi kuna kitu kikubwa tumekikosa, kuna mambo mengi ndani yake tumekuwa tumeyakosa. Kwa hiyo ndio maana nawaambia Waislamu, ipo haki tusimame na wewe, angalau tuangalie mwisho wako itakuwaje. Na imani watu wakikupa sapota ya kutosha, kwa sababu watu wanaoweza kufanya hivyo, kwa mfano mimi ni mvimba macho tu, lakini sapota ndogo ndogo naweza, lakini kuna zaidi ya watu wa mimi zaidi yangu mara 100. Sheikh Dimoso, mimi nimetembea baadhi ya nchi za jirani, nimeingia Angola, Burundi, Zambia, Kongo. Yani unamkuta Muislamu wani kuna magari 200 yanaoza na hana mwendeshaji, na kila mtoto ana mji wake. Nimemkuta mtu ana ligereji, ana magari, ana manini, ni Muislamu, lakini hana njia hata ya kutoa 100. Wapi? Msikiti anaoswali wote matajiri, hakuna kumwomba mwenziwe. Msikiti hauna mchango, ili uweje? Ukitaka kutoa mchango inaonekana unatukana watu. Watu wako Saudia pale tokea mwaka wa 20, ameweka oda naye apeleke iftari pale Saudia, hajapati pata fursa hiyo. Kila mmoja anawahi kheri hizo. Mimi naamini wako baadhi ya watu pesa zao hawajui hata wafanyie nini. Sasa hizo pesa hizo zisukume Uislamu. Unajua mtu kama wewe ni zaidi ya watu 1000. Maneno unayoyasema, alafu staili unayokwenda nayo watu wamekubali, wanafurahi. Juzi nilikuwa nimekaa, kuna mada yako nilikuwa nikiitizama moja, huku wamekaa wanawake, mashallah, una makongamano makubwa, wanawake huku na wanaume huku, zile nyundo zilizokuwa zikitembea, yani naona kina mama, nasema siku hiyo kama mtu alikuja na mkewe hapa, shughuli anayo kweli kweli. Walifurahi kweli kweli. Na ni maneno yanaingia akilini, maneno yanaingia akilini. Kwa hiyo inshallah khair. Maneno yangu mimi ni hayo. Kwa hiyo nakuomba Shekhe utupe namba zako ili tufanye sapota hiyo. Waislamu wanaiheshimu sana hii online, wallahi watatekeleza. Watatoka watu kutoka Kenya watakusaidia sana Sheikh Dimoso. Wakenya ni wakarimu sana. Hapo Marekani watawazidi watu wa Saudi Arabia. Yaani mara nyingine watu wapo katika nchi za kikafiri lakini wanaishi Kiislamu zaidi. Pana wazigua hapo Marekani hao, habari zao mzito. Sheikh Othman akikoa tu basi washamaliza.
Au waumini hawa nawaambia, waumini wangu, wafuasi wangu, wapenzi wangu, mnanikubali kama mnavyoniambia, basi nami namkubali Sheikh Dimoso, mshikeni. Na siku ya Kiyama mkisema, mkifika kwa Allah, Sheikh kasema tumsaidie Mwalimu Dimoso afanye kazi ya dawa, hatujapata thawabu, basi tukutane siku ya Kiyama, lazima mtapata ujira wenu, kwa sababu dawa anafanya dawa ya haki kabisa, dawa ya haki kabisa. Na Sheikh Dimoso anapenda kila mtu asikilize maneno ya dini, hasa familia yake. Ahli yake alitembelea naye, yuko full hijabu, yani sio shekhe labda msela msela mjanja mjanja, hilo halipo. Na ikipita tu nasaha utamkuta atamgusa mke wake, yani ndo ile ya Yahya, khudhil kitaba biquwa, kamata dini kwa umakini. Yani hataki mke wake apitwe na neno, apitwe na adhkari, apate faida. Huyu ni mtu ana hirs, anapupa kama Faruq radhiallahu ta'ala anhu. Hii ndio ilikuwa jazba ya Amir al-Mu'minin Umar. Kwa hiyo kutokamana na kitendo hicho, na waaminisheni, man arada al-akhirah, anaitaka akhira safi kabisa, anayetaka miongoni mwa njia za kuupigisha hatua Uislamu mbele, akamate wale ambao Mwenyezi Mungu atanguliza kuisemea hii dini. Unajua Uislamu utakiwa kusemewa sana. Basi shekhe anazungumza vizuri sana. Na vile vile msisahau kutafuta, andika tu Mwalimu Dimoso katika YouTube, utapata faida ya maneno yake. Nani? Pia amefungua na online yake. Unaona maneno mazuri sasa. Pia amefungua online yake. Pia usisahau kusubscribe katika online yake. Andika Mwalimu Dimoso Online TV. Lakini TV yake nafikiri amefungua muda si mrefu, haina vipindi vingi. Lakini ukiingia Alhasir katika YouTube, so YouTube ni jalala hiyo Mwalimu Dimoso na wengine waliorusharusha pia utapata habari zake. Usimpimie Mwalimu Dimoso kwa mazingira aliyokaa naye siku mbili tatu. Kwanza huu si uwanja wake. Mwalimu Dimoso atakaone kundi la mbuzi limekaa anza kulitafuna kisawasawa, watu wamejaa msikitini, hapo atapasuka kweli kweli. Lakini hapa nambadilisha ile key yake, ile level yake. Mimi naongea kiulaini. Mtu mmoja alisema, mashallah, maneno ya Sheikh Uthmani matamu, lakini uwe na subira hiyo atakavyoivuta. Anaongea taratibu mpaka mtu mwingine, Sheikh, jaribu kuongea haraka haraka kidogo, lakini wengine wanapenda taratibu pia vile vile. Mpaka mtu mmoja katika wafuasi wangu ananiambia, wewe ukianzaga kama unaanza utani utani, mara unakuta unabonyeza vidole ndugu zangu, lakini baadaye habari yake nikamwambia ndio Mungu kaumba hivyo. Lakini kuna mtu mwingine anataka amsha amsha. Juzi ananiambia Mwalimu Dimoso, ukiongea hivyo utachemsha kweli. Kweli. Sehemu ya huruma nitasema ruhuma sasa hivi kwa sababu ile spidi maumbile, lakini maumbile yake anaamsha mashallah. Lakini pia ni mwalimu wa hisia. Najua ukikutana na mawaidha zake utalia. Sheikh Dimoso hapa namaliza. Juzi utaniambia wewe bana, manake kuna kanda yule mtoto kuungua mikono nimeitafuta usiku wa juzi, sijui imeandikwa nini, nikataka kupigia simu nikasema saizi ashalala, nataka nione, nataka na mimi nilie. Hem, niambie imeandikwaje katika YouTube kanda hiyo, ili na mtizamaji naye ajaribu kutizama habari za Mwalimu Dimoso.
Mwalimu, kanda hiyo hatujaiingiza, lakini kuna darsa tumeifanya juzi tukiwa pamoja na wewe.
Okay.
Wakati wewe ukimchambua mtoto yatima, na mimi nikaunga kwako kwa kumleta mtoto wa kambo.
Kabla hujaendelea.
Naam.
Juzi hapa nilimlazimisha mke wangu mdogo, sababu alikuwa hataki kukaa analia na hataki kuonwa analia yale maneno yako.
Naam. Allah.
Miongoni mwa maneno sijui nitakumbuka moja. Nikumsheni jamani. Neno moja asema, ili neno hata kwa mimi hapa lilinitia huzuni. Linasemaje?
Baba mrudie mama. Ah. Hii habari hii. Baadaye manake baada ya neno nikaangalia shekhe mwenyewe analia, nikamkuta mkavu, nikasema ngoja na mimi ni uchune nsilie. Lakini mengine yale pia ya kula chakula kimeoza na nini.
Naam.
Kwanza mimi nikuulize, hivi yale maneno unayapata wapi? Hebu niambie shekhe, na sisi tutafute maneno hayo kidogo.
Ni Allah na tu kulingana na namna
Ni Allah wanasema maneno ni riziki. Mashaallah.
kulingana na namna watoto wanavyolia, basi wanatuliza wote, inabidi tuwasemee.
Itabidi tuwasee sauti ya yatima.
Sauti asiyekuwa na sauti.
Sauti ya sokuwa na sauti. Alhamdulillah.
Naam.
Maneno mazuri, darsa nzuri ile.
Nashukuru sana
Inaonekana tukishirikiana kufanya dawa kuna impact kubwa, kuna kitu kitatokea Sheikh.
sana. Mimi uliponipigia simu nikiwa shamba, kauli yangu ya kwanza ni kuambia nimefurahi.
Umeona? Ulisema hivyo hivyo.
Kwa sababu mashehe huwa hawapendani.
Huo ni mtihani, huo ni mtihani.
Huwa hawapendani. Wasiwasi wao, wana wasiwasi labda fulani akisema ataonekana kasikika kuliko mimi, lakini wewe unachoangalia ni maslahi ya umma, kwamba wewe utakuwa mtamu, Othman Michael atabakia kama Othman Michael na Dimoso atabakia kama Dimoso.
Aiwa, ni kweli, ni kweli. Maslahi ya umma. Naam, naam. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa mtamu kwa namna Allah alivyomuumba.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi naliheshimu. Allah akulipe sana kwa kutusikia, kwa kupata jicho la moyo kabla ya jicho hilo la kawaida.
Asante sana. Aha. Sasa shekhe, hii furaha tunaipata ikiwa hata mimi mzungumzaji nimeathirika na maneno yake. Hivi unawezaje kurudi Morogoro kwenda kulima?
Sasa ndio maisha ndio hali nilokuwa nayo.
Wewe Muislamu, hivi anarudije huyu katika sehemu yake akaacha sehemu kama hizi? Inshallah.
Mimi mwalimu natakiwa nilime nyoyo badala ya kulima ardhi.
Masha. Naam.
Kwa sababu ardhi ninayolima ni sehemu ndogo kuliko kulima nyoyo kupitia mitandao kama hii.
Naam. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Basi mwalimu, nitoe namba yangu ya simu kama ulivyoniambia.
Sawa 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 sawa.
Lakini pia mwalimu, nilikuwa nakuomba kwa kuwa una namba ambazo zinaitika kimataifa. Kwa hiyo mimi natoa yangu, lakini mwalimu za kwa kuweza kimataifa ni bora zaidi.
Naam. Aha. Lakini namba zote hakuna hii ya Tanzania, hii ya kitaifa. Maketigo yangu na we ni ile ile, hazina kabila, labda hii tigo ya Kinyamwezi.
Kuna wengine wanapokea miamala ya kutoka nchi nyingine.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio ninakusudia hivyo, nafikiri umeelewa vizuri.
Sasa hapa hapa ili nimsaidie mtizamaji kidogo, make mwingine pengine atataka kukuambia secret baina yako na wewe.
Ndio.
Unatumia mtandao gani na mtandao gani? Kuna kitu mpate kukusaidia.
Sawa. Mimi natumia mtandao wa Tigo na Airtel.
Tigo na Airtel.
Naam.
Vizuri kabisa. Sasa shekhe, umesajili majina ya kupata pesa?
Naam. Naam, nimesajili.
Haya, una ID gani? Kitambulisho cha kura, cha uraia, driving license
Nina kitambulisho cha kitaifa.
cha kitaifa. Basi kupitia hivyo vitu viwili una uwezo wa kupokea pesa popote kwa M-Pesa, kwa Tigo Limit, kwa Airtel, lakini pia una uwezo wa kupokea pesa kupitia benki ya Ria au kupitia Western Union au kupitia MoneyGram.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, insha Allahu kheri.
Ndio.
Pale mtu ambapo atahitaji kukupa sadaka yako kwa Western Union, basi ni lile jina lako ambalo limo kwenye ile kitambulisho chako cha uraia au cha utaifa. Kubwa tu ni umpe tahadhari, lile jina andikiwe vizuri, kama ni Dimoso, kama o mbele ipo basi hakikisha ameiweka. Kama haipo asizidishe herufi moja tu, benki watasumbua. Sasa lile jina peke yake linatosha.
Ndio.
Pale benki watauliza ID yako nini, hii hapa, watakikubali kile, basi watakupatia. Hiyo itasaidia kimataifa.
Ndio.
Otherwise njia nyingine, tunashukuru Mungu, hii mitandao yetu ya simu za kawaida, M-Pesa nini, kote Marekani zinafanya kazi. Hasa Uingereza wanatumia sana Tigo, Marekani M-Pesa sana wanatumia hivyo. Na watu wa Kenya kuna application inshallah hii nitakuandikia, ambao watu wa Kenya kupitia laini yao ya Safaricom wana uwezo wa kukuingizia pesa Ukachukua kwa njia ya kawaida. Hizi ni application za kupeana tu. Kwa hiyo nafikiri namba yako wewe moja kwa moja ni muhimu.
Naam.
Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu sometime naweza nikapata miamala mingi au nikawa bize, wakawa wametuma kiasi, pengine mimi nikakiona kidogo, nitakupa, kumbe we kile kwa kipindi kile kingekusaidia. Lakini pale watakapotumia huku pia inshallah tutaziwakilisha. Lakini hii ya kwako pia ifanyiwe kazi na hizi njia zingine pia. Kwa hiyo watumaji nataka watume zaidi huku, lakini wakifeli wakitumia huku kubwa zaidi watujulishe hii ni ya Mwalimu Dimoso au ni ya fulani, basi waliweke wazi jambo kama hili, waliweke wazi jambo kama hizi. Nafikiri uzitaje hizo namba insha Allah.
Naam. Ni 0715 719 215. Ya pili,
Hiyo ni mtandao gani?
huu ni mtandao wa Tigo 0715 719 215.
Aha. Naam. Marhaba.
Kwa hiyo kwa waliokuwa nje manake wanaanza na alama ya kujumlisha plus 255.
+255.
This is the Tanzanian code. Yes.
Wapige kimombo kidogo.
I'm reachable. I'm reachable through network, through these telephone networks. Yeah? I'm available. I'm reachable. I'm approachable. It's +255 0715 719 215. 0715 719 215. The other number is with this Airtel. It's plus 255 789 0101 65.
Mashaallah.
Ni alama ya kujumlisha 255 789 01 01 65. Nadhani ataziruhusu zipite kwa umakini zaidi.
Inshallah. Ataziruhusu zipite.
Jina letu linasoma Ali Juma.
Ali Juma.
Yes, in both sides, pande zote mbili. Ali Juma
Kwa nini isome Ali Juma?
ndio jina nililosajiliwa kwenye mtandao.
Lakini si jina lako.
Ndio jina langu. Dimoso ni jina la kiumaarufu la kidawa.
Aha. Limekujaje Dimoso?
Ni katika majina yetu ya kiukoo, kama vile unavyosikia kina Mosha ama kina Mkude.
Ah, okay.
Ni majina ambayo ni general common, yani jina la kiujumla.
Mashallah. Okay. Na online?
Lakini jina halisi ni Ali Isa Juma. Kwa hiyo kule huwa inatumika Ali Juma.
Mashallah. Okay.
Naam mwalimu.
Basi nimefurahi sana.
Na online yetu ambayo changa ni wadau wanaweza wakaifanya ikue ni Mwalimu Dimoso Online TV.
Mashallah.
Yes, you can subscribe.
Mashallah.
So that we have to be one family. Tuwe familia moja.
Wana familia.
Tuwe wanafamilia.
Mashallah.
Naam, asante sana mwalimu.
Nimekuchokoza tu useme Kiingereza, lakini kuna ndugu zetu hatuwadharau, mashallah, na wanatupa sadaka zao, wako USA, lakini hawajui Kiingereza, wanajua Kizigua.
Naam.
Wanajua Kizigua na ni wengi kweli. Okay, hello maalim, utaongea naye? Ngambia sawa, lakini hajui Kiswahili, anasema oh, shughuli hiyo sasa. Ngoja tuangalie, hamna watu wengi, maana Kiingereza chetu hichi. Hata Kiingereza ndio hajui kabisa kabisa kabisa. Basi najifikiria kumbe mimi niko Bongo, niko juu. Mashallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Inshallah, shukrani sana, karibuni sana. Usisahau inshallah habibi na habibti kusubscribe katika channel yetu pendwa Othman Michael Online TV. Lakini usisahau kushare na kucomment. Comment yako inshallah ni muhimu sana, inatutia moyo. Kama itakuwa ni comment mbaya basi we pita tu, Wala usicomment, japokuwa hao hawakosi. Tumeona haya ni haki kuyasema, na yote haya insha Allah yanaandikwa, na tunajaribu kupitisha maisha haya ili tusitoke katika reli, tusitoke katika dini. Itapendeza 24 hours tukawa ndani ya dini, nikimaanisha masaa 24. Lakini pia chaneli nyingine ya Mwalimu Dimoso Online TV pia uchungulie upate ya huku na huku. Nikuambie waila liqa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.